Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na mechi nyingine ilipigwa saa 1 jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga wakiwakaribisha timu ya Azam, mechi ambayo inaonekana kabla ya kuchezwa kwake Kiemba ilikuwa kubwa na nzito kuizungumzia, lakini tulivyokuja kushuhudia dakika 90 ilikuwa tofauti kabisa.
Bado ilikuwa na ukubwa wake ule ule.
Sahihi, lakini haikuwa vile ambavyo tulikuwa tunajaribu kuiangalia.
Bado ilikuwa na ukubwa.
Matokeo, Yanga anachukua alama 3 mechi yake ya mzunguko wa kwanza akiwa kama mwenyeji wa Azam na kupata magoli 2. Anashinda katika level ambayo naona timu ilistahili kushinda, si tu kumfunga Azam lakini pia kucheza mpira dhidi ya Azam.
Naona mwalimu bado yuko kwenye zile siku 90 na kile ambacho alisema timu bado inahitaji muda kinaanza sasa kuonekana, na inaonekana kama zile siku 90 zake anaziwahi. Kwa maana watu wanahisi kama saizi tena mwalimu kwenye zile siku 90 tena hahitaji tena.
Amesema ni asilimia 45 mpaka sasa hivi. Kwenye 100 Nabi amesema 90, amesema ni 45.
45? Kwa bado 55.
Kasema kwenye kikosi na zile siku 90 alizokuwa anamaanisha, akiangalia timu yake kwanza asilimia 45 kwenye timu yake.
Jinsi inavyocheza.
Bado 55.
Bado 55.
Mimi nadhani kwa kuangalia mechi ya Yanga jana, unaona Yanga wakiwa kila eneo la kimbinu unaona wako vizuri, kwa maana kwamba kuna eneo la individual tactic ambalo ni commandment. Unaona kila mchezaji kwa eneo lake anajua zile taratibu na nini anahitajika kufanya kwa wakati. Ukiangalia kwenye upande wa zile ambayo ni pattern ambao ni kwenye tactical ni ile ya group, kama defenders wana defend vipi, wanakuwa wakiwa na mpira wanacheza vipi, unaona imekaa vizuri. Lakini kwa timu nzima ambapo ni tactical principle nayo unaona inakuwa hauna mashaka nayo kwa namna ambavyo wachezaji wana move. Nikiangalia goli la kwanza ni ile sasa pate nani commandment ndio ambayo iliamua Kibwana alikuwa kwenye eneo anatakiwa kufanya nini, akafanya kwa jitihada na ikapatikana goli baada ya striker naye kuwa na ile commandment kwamba anatakiwa kuwa wapi kwa wakati gani, akamalizia. Lakini goli la pili unaona sasa ni ile principle na pattern ya timu ambayo mpira ulianza kuanzia kwenye defense ukarudi kwa kipa ukaenda kwa defender ukaenda ukaona tembea. Angalia goli linaenda kufungwa, movement aliyofanya Yakuba. Wakati mchezaji wa Yanga aliyekuwa na mpira na kokota, Yakuba alikuwa upande wa kushoto, lakini alizunguka akapita nyuma yake na kwenda upande wa kulia, kitu ambacho alirahisisha na kuharibu kabisa ulinzi wa Azam. Lakini mbali na Yakuba, nani mwingine alikuwa anakimbia? Ni Moloko. Kwa hiyo unaona ni watu wawili wanafanya runs na huku mwingine akikimbia na mpira, kitu ambacho huwezi kukiona kama maelewano kwenye idara yako vizuri. Kwa hiyo nadhani mwalimu wa Yanga anastahili pongezi, lakini pia wachezaji kwa ile quality ambayo wanaonesha toka Yanga imeanza kucheza ligi. Kila siku wanacheza tofauti. Mimi juzi tulikuwa na Alex kwenye Sports Extra.
Sports Extra.
Akawa anasema inasemekana Yanga wanakata upepo. Mimi nikamwambia mimi sioni kama Yanga wanakata upepo, isipokuwa plani ya mwalimu inakuwa imeshaisha. Kwa hiyo hana kitu ambacho anakifanya zaidi ya kufunga mchezo na kumaliza. Lakini jana naona wamekuja tena na kitu cha tofauti, hawakuufunga tena mchezo. Wameendelea kucheza vile vile kama bado hawajapata goli, na wamepata goli kipindi cha pili na bado walikuwa na uwezo wa kupata magoli mengine. Kwa hiyo mimi nadhani kwa namna Yanga wanaenda ni homework nzuri wamefanya kwa miaka ambayo Simba alikuwa anatawala mpira wa Tanzania. Kwa hiyo sasa kama Simba ataendelea kubaki kwenye level yake, na maana kutakuwa na ushindani mkubwa baina ya Simba na Yanga. Lakini kwa namna ambavyo Simba kaanza, inaonekana Yanga ameshafika kwenye level ambayo Simba alikuwepo na Simba sasa hivi ndo anaitafuta.
Jana ukiangalia mchezo unaanza, Farhan, ni kama Azam plan yao ilikuwa ni kwa Faisal ambaye anaonekana ndio mchezaji mzuri na mkubwa wa Yanga, lakini coach akabadilika na matokeo yakawa ambavyo tulishuhudia.
Inawezekana Nabi aliwasoma vizuri wapinzani wake na Chicken Man kuna namna ambavyo alishindwa kujua ni wapi ambapo anaweza akamaliza Nasreddine Nabi.
Unajua game ilikuwa at the mid of the park, katikati mwa uwanja ndo mchezo ulikuwa unachezwa siku ya jana. Unajua kwa Yanga sasa hivi kutengeneza mbinu ya kumcontain Faisal Salum unakuwa ni sawa sawa na kuzuia mafuriko kwa mkono, eh? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani unaweza ukamhold Faisal, lakini ile ni system ambayo inacheza. Kemba amezungumza mambo ya tactical principle, eh?
Yeah.
Ndio, moja kati ya vitu ambavyo kuna muda unahitaji brilliance na kuna muda unahitaji timu icheze ikupe kitu. Kwa mfano hata ile bao la kwanza, si ndio? Kibwana ni tali, yani ile ni brilliance ya mchezaji sasa kutafuta nafasi, kupiga cross, na unamwona Mayele, the ball on way, man on position, ana convert.
Katapila Kibwana Shomari anaweka maua pasi upendo.
Kwa hiyo ni team ukitengeneza kumtrack mchezaji mmoja mmoja, Yanga yote inacheza na watu wawili katikati, yani Bangala na Khalid Aucho ndo sehemu ambayo ni kama mitochondrion ya Young Africans, sehemu ambayo vitu vingi sana vinapikwa.
Fiston Kalala Mayele anamtazama Nyanda Oboli, Mathias Kigonya, no way, no chance for him. Mwamba huyu kutoka Kongo akienda kambani mara ya pili msimu huu.
Na ukijaribu kucheza kwenye mstari wa pili kuelekea watatu wa klabu ya Yanga, maana yake ni kwamba Yanga nao pia wanakuwa wanabadilika.
Predator amewadonoa, amewadonoa.
Kuna muda walijaribu kumtarget, kwanza walijaribu kumtarget Yannick Bangala kuhakikisha kwamba mipira Yanga wanavyoanza wanaanza na kuja kucheza eneo la kati, wakawa wanamweka mtu katika eneo la Yannick Bangala. Lakini Yannick alikuwa yeye, kuna muda timu ikiwa inashambuliwa anarudi anakuwa kama the fifth defender, yani anakuwa kama mlinzi wa tano. Naelewa vizuri, yani una sehemu ambapo amesimama Yannick ni sehemu ambayo yeye wanakuja kutengeneza shape ya Yanga, numerical superiority, kwamba tunapigwa pressure, eneo letu tunalijaza watu, yani sisi tuwe wengi, wao wao wachache. Ndio kitu ambacho wanakifanya wakiwa na mpira. Yannick anaweza kawa chini ya mstari, Khalid Aucho mpira auombei mbali, inategemea sasa nini ambacho anakifanya. Kwa mfano Aucho nilikuwa namuona siku ya jana, na unajua Aucho huyu na story yake moja, kuna mshikaji wangu yeye wanacheza wote pale. Kuna siku alienda alimkuta gym ananyanyua zile vile zinaitwa zina uzito wake, zile vyuma vina uzito wake.
Vyuma.
Asa akamwona kuna vyuma na vinyanyua, akabana hivi vyuma mbona vyepesi sana hivi? Akasema yani, alimwambia kwa Kiingereza kwamba this country's football is a holiday. Yani yeye anamwambia kwamba ni Tanzania mpira ambao tunacheza hapa ni kama mimi niko kwenye sherehe tu. Kwa sababu anasema ni sehemu ambayo midfielders, yani watu hawana nguvu, hawafiki, they are not strong, yeye anasema. Kwa hiyo yeye anadai kwamba ni sehemu rahisi sana kucheza mpira. Na hii sasa unakuja kuiona Priska kwa namna ambavyo Khalid Aucho anacheza. Kuna muda ambapo wewe utahitaji kwenda kutumia nguvu, kwa maana ya kwamba utakuwa tuna dangerous play. Mpira wake anauweka karibu sana, close ball control. Akiuficha mpira maana yake unaenda kucheza mwili. Kuna muda ambapo timu iko nyuma ya Yanga anapiga pasi fupi, timu inasogea. Kuna muda timu iko mbele anapiga pasi ndefu, timu inaenda. Kwa hiyo to me Faisal yeye sasa hivi ni kama Faisal ni kama TV, alafu remote ni hawa watu wa chini, Yannick Bangala na Khalid Aucho. Hawa ndo wanaamua Faisal acheze vipi. Yaani kuna muda touches mpira upiti kwa Faisal. Kuna muda wanaenda pembeni kwa Moloko aliko, kuna muda wanacheza kwa Kibwana Shomari aki overlap, na kuna muda wanacheza kwa Faisal. Tangu game ya KMC, game iliyofuata ni hii, si ndio?
Yeah, ndio.
Umeona umebadilika. Yaani Yanga dhidi ya KMC walikuwa wanapita sana kati, lakini hii wamebadilika, wanaenda pembeni. Kwa hiyo to me naona ni tactical brilliance, yani ni principle. Young Africans ni team. Yani sasa hivi wana team, so wachezaji wana team ambayo unaweza ukamtrack ukamtie down Faisal, lakini kuna watu zaidi ya 9 ambao wanacheza. Kwa hiyo kukabiliana nao Priska, Azam walipaswa kutengeneza mfumo mzuri, na mfumo pekee ambao nilikuwa nauona kwa Azam kwanza ni kutoruhusu kupishana. Kuhakikisha kwamba unacheza kwa discipline kubwa sana, kwa sababu hawa Yanga wanaweza kukusurprise muda wowote ule kwa namna ambavyo wanacheza. Kwa hiyo mimi niliamini ni delaying principle, kukaa katika eneo, mnapata mipira, mnatumia yale mashimo ambayo wanaacha, kwa sababu Yanga akienda kushambulia, unajua wanapanda, wana overlap mabeki wote, wanabaki watu kama watatu nyuma, kitu ambacho on counter una mtu kama Idi Nado, wanakimbia hao wote, which ambayo mimi ningeona ingeweza kuwalipa, lakini Azam wao walitaka kuweka chini, Na kucheza kufika mpaka kwenye lango la Yanga, kitu ambacho akikuweza kuwalipa.
Yeah. Kabisa.
Maybe walikuwa wanahitaji quality kama akina Sure Boy, Mudathiri, wachezaji ambao wanaweza kawa tough at first place. Katika ubora wao wana ubora mkubwa na katika udhaifu wana udhaifu mdogo, lakini Azam haikuwa hiyo. Ukitazama bench, ukimtoa Mido labda Sospeter Bajana mfano, huoni mtu mwingine ambaye anakuja anakuofa kile ambacho Sospeter alikuwa anakuofa. Ukiwatazama Yanga anaumia Mwamnyeto, si ndio? Kuna mtu nje anapasha Mukoko, kwa maana ya kwamba Yannick ataenda kucheza beki ya kati, Mwamnyeto atatoka. Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo ina quality ambayo inawalipa as a whole kama team na mmoja mmoja. Kwa hiyo to me Azam siwezi kuwalaumu. Mimi ningekuwa mwalimu wa Azam, ninge struggle kama ambavyo Lwandamina ame struggle kutokana na quality ambayo Young Africans wamekuwa nayo.